Mto Mruny katika eneo la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi. Licha ya mto huu kutegemewa sana kwa matumizi ya maji ya mifugo na hata ya nyumbani, pia una umuhimu mkubwa kwa wakazi wa hapa kwa kujipatia riziki kwa kuzoa dhahabu. Mama Priscilla Chebet ananiambia kwamba dhahabu katika mto huu imekuwa kitega uchumi chake kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa. Na anasema japo yeye hupata angalau gramu moja kila siku anapojitwika kazi hii na kumwezesha kupata shilingi 3,200 ili kujipatia tonge, maisha yake yamesalia pale alipoanza kazi hii ya madini yenye thamani kubwa. Hatua chache kutoka mto huu tunampata Peter Tudo. Anatueleza yeye kuwa karibu na mto huu aliwahi kupata dhahabu iliyomwezesha kupata kima cha shilingi nusu milioni, na alivyotumia pesa hizo hadi kufikia sasa bado ni kitandawili kwake, kwani mandhari haya yanaashiria wazi kuwa pesa hizo hazikumfaidi. Lakini ni nini hasa kimesababisha dhahabu hiyo kukosa kuwatajirisha wenyeji wa hapa? Mzee William Lopetako ni mojawapo wa wazee ambao wana historia ya jamii ya Wapokot.
Kwa sababu hii ni ya kusaidia tu siku za majanga mbalimbali kama njaa. Mungu hutumia hizo vitu kusaidia watu kama relief,
Lakini kubwa zaidi ni imani kuwa dhahabu imelaaniwa hasa kutoka mto huu. Kisa na maana,
na pengine kubadilika katika hali ya itikadi, watu nakuwa na tabia ambaye ni tofauti na vile walivyokuwa mbeleni.
kulingana na mzee Lopetako, huenda laana hii isitolewe na wazee.
Watu wengi watakuja kuvamia hii gold na kufanya na kudisplace na kuondoa hapo watu wenye jamii wenye wanaishi hapo wenye gold.
Kwa sasa wakazi wa hapa wataendelea kujipatia tu chakula, wala si utajiri, iwapo wataendelea kuamini laana hiyo na kutumia mbinu moja tu walioizoea kuchuja mchanga ili kupata dhahabu. Licha ya eneo hili kuwa na dhahabu ya kutosha, wakazi wa hapa hawana la kujivunia, kwani dhahabu hii haijawasaidia katika maisha yao. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.